Audio Jungle. Audio Jungle.
Hii leo Watanzania tunapongezana kwa kutimiza miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo miaka 60 iliyopita tarehe kama ya leo iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika na iliyokuwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ziliungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na baadaye likapatikana jina jipya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaazimisha na kusherehekea tukiwa na furaha kidogo, tukiwa na huzuni kidogo. Tukiwa na huzuni kwamba waasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walishaaga dunia miaka mingi iliyopita, marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Na pia tukiwa na huzuni Rais wa awamu wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi ameshafariki dunia. Pia Rais wa awamu ya tatu Rais Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa rais mstaafu ameshaaga dunia. Na pia rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ameshaaga dunia, ikiwemo na mawaziri wakuu kadhaa akiwemo Mzee Rashid Mfaume Kawawa, Mzee Sokoine, Mzee Lowassa wameshaaga dunia. Lakini tunasherehekea na muungano huu tukiwa na furaha kwamba jamii ya Tanganyika na Zanzibar imeungana na imechanganyika, tumefanya intermarriage na umoja wa kijamii unazidi kuimarika, japokuwa umoja wa kidola bado haujaimarika. Haujaimarika kwa maana muungano wetu muundo wake upo kama ndoa ya mkeka ama uchumba ambao ndoa haijafungwa. Kwa mujibu wa marekebisho ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1992, sasa kila chama kinalazimika wakati wa uchaguzi mkuu kunakuwa na mgombea urais anatoka upande mwingine wa muungano na mgombea mwenza anatoka upande mwingine wa muungano. Wakishinda, huyu mmoja anakuwa rais na mmoja anakuwa makamu wa rais. Na hawa wawili na ndio vielelezo vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa mwaka huu bango la muungano kabla ya siku ya leo walikuwa wanaonyesha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar, ambapo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya marekebisho ya mwaka 92 na baadaye 2005 kwamba rais wa Zanzibar amebakia kuwa ni mjumbe kwenye baraza la mawaziri, sio kielelezo cha muungano. Kielelezo cha muungano ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna baadhi ya wabunge wanatoa mapendekezo kwamba passport ya Zanzibar irejeshwe tena, kwamba watu Zanzibar waende kwa passport. Wakati huo huo, Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna mazungumzo ya itifaki ya kuelekea kwamba raia wa Afrika Mashariki sasa waingie nchi moja kwenda nchi nyingine kwa kutumia tu kitambulisho maalumu, tusiingie kwa passport wala visa. Sasa watu wanaodai Zanzibar tuende kwa passport ni kurejesha nyuma muungano badala ya kusonga mbele. Hii ni kwa sababu watu walioshikia mamlaka hawataki kuchukua mawazo ya watu wengine, wanang'ang'ania muundo ambao una sura kama uchumba ama ndoa ya mkeka. Kuna haja tukubaliane, kwa kuwa Tanganyika ilikubali serikali yake ikaondoka, na ifike wakati wa Zanzibari tuwaambie serikali ya Zanzibar sasa tuboreshe. Badala ya kuwa na serikali ya Zanzibar moja, tuwe na serikali ya Zenji ambayo kisiwa cha Unguja na serikali ya Pemba ambayo itakuwa chini ya magavana. Na huku tuwe na magavana wanane, kuna gavana wa Zenji kule Unguja, kuna gavana wa Pemba, alafu tuwe na serikali ya shirikisho. Tutakuwa na Tanzania moja iliyokuwa imara. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeimarisha muungano wetu, tumeboresha muungano wetu, tutawavutia nchi kama Rwanda, Burundi waweze kujiunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tutazivutia nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo tuna mwelekeo, tuna wito wa kutaka kuunda shirikisho la East Africa ambalo itakuwa ni nchi kama Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tunahitaji iingie Zambia, Zimbabwe, Democratic Republic of Congo ambayo ilikuwa Zaire, visiwa vya Komoro pamoja na Madagascar. Tuunde shirikisho lenye nguvu la Afrika Mashariki ili iwe chachu ya kuelekea muungano wa shirikisho la Afrika hapo baadaye. Maka dunia inakoelekea, tunahitaji kuwa na umoja wenye nguvu, kuwa na mataifa yenye nguvu ili tuweze kukabiliana na changamoto za dunia. Dunia leo ina changamoto ya ubabe, nchi moja inakwenda kuivamia nchi nyingine. Kwa hiyo kuna haja tukaunda shirikisho moja lenye nguvu ambalo tutaweza kujenga na kulinda utamaduni wetu, tutaweza kujenga na kulinda uchumi wetu ulio imara na utamaduni ulio imara, tutaweza kujenga na kulinda vyombo vya ulinzi na usalama, tutaweza kujenga na kulinda sayansi na teknolojia, ili tuweze kuwa na kizazi bora, kizazi kinachojitambua na kizazi chenye uhuru kamili na uhuru wa kweli. Tukifanya hivyo tutakuwa tumewaenzi waasisi wa muungano wetu. Maana kwa kuwa Tanzania ilikuwa mstari wa mbele katika harakati za kudai na kupigania uhuru na ukombozi wa nchi za Afrika, na hiyo hiyo ndio imekuwa mstari wa mbele kuweka misingi ya kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar. Kwa Tanzania ina wajibu mkubwa wa kuanzisha mawazo ya kudai na kupigania umoja na muungano wa mataifa ya Afrika Mashariki. Lakini ili tudai na kupigania umoja na muungano wa mataifa ya Afrika Mashariki, tunahitaji tuboreshe na kuimarisha muungano kwanza wa Tanganyika na Zanzibar. Tunahitaji tuishawishi Rwanda na Burundi ijiunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu wale ndugu zetu waliondolewa tu na Uingereza baada ya vita kuu ya kwanza dunia, kwa sababu Uingereza iliwaahidi washirika wake kwamba akishinda vita makoloni ya Ujerumani akimnyang'anya atawapa wale washirika wake. Ndio Rwanda na Burundi ikapewa Ufaransa na Ubelgiji, lakini ikawa zote zinatawaliwa na Ubelgiji kwa niaba ya Ufaransa, na Kigoma alipewa Mholanzi. Mholanzi akawa hana bajeti ya kuja kuitawala Kigoma, lakini mapema ilipofika mwaka 1922 gavana wa Tanganyika wakati ule akaamua kuichukua Kigoma kuwa eneo la Tanganyika kwa wakati ule. Kama Uholanzi nao angekuja kuitawala Kigoma ingekuwa ni nchi nyingine. Kwa hiyo tungekuwa na kazi kubwa ya kushawishi Kigoma wajiunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa tuna kazi kubwa ya kuwashawishi ndugu zetu wa Rwanda na Burundi, na njia ipo. Unaweza kupeleka azimio katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuliomba bunge liidhinishe kwamba nchi ambazo zilikuwa sehemu ya Tanganyika ambazo ni Rwanda na Burundi kabla ya vita kuu ya kwanza ya dunia wanaruhusiwa kwa hiari yao kujiunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge likipitisha azimio, tupeleke kura za maoni kwa wananchi wa Tanzania, wapige kura ya maoni ya kuunga mkono azimio hilo. Likipita hilo azimio, itakuwa ni kazi ya serikali ya Rwanda kupeleka maazimio katika mabunge yao kuyaomba mabunge yaidhinishe kujiunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabunge ya Rwanda na Burundi wakipitisha hayo maazimio, sasa wananchi wa Rwanda na Burundi watapiga kura ya maoni ya kujiunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna haja ya kutumia nguvu. Kwa kufanya hivyo, Jamhuri ya Rwanda na Jamhuri ya Burundi watakuwa wamejiunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa ni sehemu ya Tanzania. Tutakuwa tumeboresha na kuimarisha muungano wetu kuunda taifa kubwa lenye nguvu katika kuelekea shirikisho la Afrika Mashariki lenye nguvu.